Qabla khalqi al-makan wa lam yataghayyar amma kan, alima ma kan wa ma yakun wa alima ma sayakun wa alima ma la yakun law kana kaifa yakun. An la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-alimu bima kana qabla an yakun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, mimi naitwa Sheikh Yasin, naitwa Yasin Shaabani Bideri Rusasa, ni shekhe wa kata ya Kakola, lakini mimi pia ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya. Kwetu sisi ni Kigoma, Kibondo. Baada ya kumaliza kusoma kwa mashehe zetu, tulitoka tukawa walimu wa madrasa. Nimefundisha madrasa Geita sehemu moja panaitwa Nyang'hwale kuanzia mwaka 91, lakini pia nikawa shekhe wa mtaa wa kata wa tarafa ile ya Nyang'hwale. Katika tembea kuhama nenda, nikaja Kakola nikawa shekhe wa mtaa miaka 9 iliyopita, shekhe wa kata. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, shekhe wangu Shekhe Balilusa ametumia sauti nzito kidogo. Hakuna jambo ambalo linawaumiza mashehe pindi wanaposimama kuwaeleza waumini wao, alafu waumini wao wakatoka bila heshima wala kunyoosha mkono. Huwa inauma sana hiyo, mpaka inafikia wakati mtu anakwambia kwamba Wakristo wana adabu kwa viongozi wao kuliko Waislamu wanakuwa na adabu ndogo kwa mashehe zao. Lakini shekhe wangu, haya yanayotokea yalitokea wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasoma hutuba siku ya Ijumaa, wakaja wafanya biashara wanapiga ngoma, wanaleta biashara zao. Wale Waislamu waliokuwa msikitini walivyosikia kule migoma inapigwa na biashara inatangazwa, walikurupuka msikitini wakaenda kule, wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma hutuba. Anamaliza kusoma hutuba ndio wanarudi, na hiyo ni Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya ile swala alitelemsha hii Suratul Jumaa, ilitelemka kutokana na tukio hili. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, ikinadiwa adhana ya siku ya Ijumaa, nendeni haraka msikitini mkamtaje Mwenyezi Mungu. Acheni biashara. Kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa kweli nyinyi mnafahamu. Akasema mkimaliza ibada ya swala, basi hapo mnaruhusiwa kutawanyika, fantashiru fil ardi, mkatafute min fadlillah, mkatafute fadhila za nani? Za Mwenyezi Mungu. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu anawaambia sasa hawa waliorudi hawa baada ya kukimbia hutuba, anasema wa idha ra'au tijaratan au lahwan faddu ilaiha watarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairu min al-lahwa wa min at-tijara wallahu khairu raziqin. Anawaambia hivi, ninyi mnapoona michezo na biashara mnaikimbilia hiyo michezo na biashara, wanakuacha we mtume umesimama unasoma hutuba. Sasa waambie, maana wamerudi sasa, ma inda Allah, hizo neema na fadhila ambazo Mwenyezi Mungu ameziandaa kwa ajili yao ni bora sana kuliko hiyo michezo na biashara wanazokimbilia. Mwisho wakaambiwaje? Wallahu khairu raziqin, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kutoa riziki. Kimbia utakavyokimbia, palangana utakavyopalangana, utapata kile ulichoandikiwa na la ilaha, kile kile. Utapeleka mbuzi kwa wapiga ramli, utapeleka kuku, jasho la kuku utapeleka, vichwa vya vinyonga, kichwa cha nyoka, lakini kile ulichoandikiwa na Allah utapata kile kile, isipokuwa piga ramli na wenyewe watachangia kufilisi. Na ukipeleka mbuzi inachinjwa, Inachukuliwa ndama, inachoma moto, inachangana madoa ya kishirikina, unachanjwa, unaambiwa nenda, usigeuke nyuma. Na ile mbuzi huli hata mnofo mmoja, walivyokuwa na roho mbaya wapiga ramli. Swala la Nabi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutulie. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Atakayejiepusha na mawaidha yangu, Mwenyezi Mungu anamweleza Mtume Muhammad, waman a'rada.